Waswahili husema mtoto UMLEAVYO ndivyo akuavyo. Asilimia kubwa ya wanarika hujitosa katika vitendo visivyokubalika kama vile wizi na utumizi wa dawa za kulevya kwa kukosa mwelekeo mwema kutoka kwa wazazi au walezi wao.
You can be given a responsibility. It therefore means that you have what we call positive image success.
Kila mtoto anapokuwa anastahili kupewa mwelekeo mwema wa kumwongoza jinsi anavyopaswa kuishi ili aweze kufaulu katika maisha yake ya baadaye.
Avoid negative talk.
Ni jukumu la wazazi, walimu na viongozi kuhakikisha mtoto anapokuwa anaishi katika mazingira bora yatakayomwezesha kutekeleza majukumu yake ifaavyo ya kila siku yakiwemo masomo. Je, wewe kama mzazi au mlezi unajua ni jukumu lako kumkosoa mtoto na kumsaidia kufaulu?
You must do something. So there is need to have a calling or a role in order to live a meaningful life. What is this meaningful life? A life with a purpose.
Kanisa la Africa Brotherhood kupitia kwa uongozi wake Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki kwa miaka nyingi limekuwa likijizatiti katika kuhakikisha wanatoa mafunzo kwa watoto na wanarika ili kujenga misingi yao ya Kikristo.
The ultimate God. The ultimate God.
Kila msimu wa likizo huwa wanaandaa kambi za vijana almaarufu youth camps ili kuwafunza mambo tofauti ya jinsi wanavyopaswa kuishi katika jamii.
But if the things that you do please the people you live with, the people you stay with, we can say that you have a positive image success. Okay? Yes. And then this is something we must actually look for. You must be a person who can be relied on wherever you live.
Katika eneo la Yatta, kaunti ya Machakos, walikutana wanarika zaidi ya 500 kupokea mafunzo hayo yakiwemo ya usafi na kuchagua kozi shuleni.
When we talk of the body hygiene, it means that you have to keep yourself clean, you have to bathe if possible, and not if possible. It's not a request. You have to bathe every day. Please maintain high standards of cleanness. Make sure that you wash your teeth. Some of these minor ailments, minor sicknesses, we conduct them because of not taking care of our hands. We take food, we eat with our hands sometimes, we share here and there, and therefore it's very important that you wash your hands.
Kulingana na msimamizi wa kitengo cha wanarika eneo hilo Shemasi Benjamin Katiku, mafunzo hayo husaidia sana katika kueneza Injili ya Mungu, kuwajenga kiroho wanarika na pia kuwahimiza kutia bidii ili kufikia malengo yao masomoni.
Our theme ni the ultimate goal, na tumewafundisha kwamba despite the challenges we have to press on, as Paul said, to realize eternal life. The ultimate goal of all the Christians is to have eternal life, and we thank God because we are seeing them changing towards and working towards pressing on despite the challenges that they face as youths. Means that these themes are helping them to change their character, to press on, to work towards the goal.
Caro Christopher, Undugu TV.